Ni habari ambayo si njema kwa Watanzania wengi, habari ambayo inahusisha watu 22 ambao wamefariki dunia na wengine 32 kujeruhiwa katika ajali iliyotokea Machi 18, 2022 katika eneo la Melela Kibaoni, barabara ya Iringa kwenda Mbeya, baada ya basi la kampuni ya Ahmed lililokuwa likitokea Mbeya kwenda Tanga kugongana na lori lililokuwa likisafiri kwenda nje ya nchi. Kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro amethibitisha kutokea kwa ajali hiyo.
Leo tarehe 18 mwezi wa pili mwaka huu wa 2022, majira ya saa 10:30 jioni, katika eneo hili la Melela Kibaoni darajani, imetokea ajali mbaya ambayo imehusisha magari mawili, moja likiwa ni gari la kubeba abiria basi na jingine likiwa ni aina ya lori. Haya magari ya IT yanayotoka bandarini. Ni kwamba katika eneo hili gari la IT 2816 aina ya Howo Sinotruk hili lilikuwa linatoka uelekeo wa bandarini, lilikuwa linatoka bandarini Dar es Salaam likielekea nje ya nchi katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lilipofika katika eneo hili wakati linajaribu kuipita pikipiki iliyokuwa mbele yake, lilihama kutoka upande wa kushoto na kwenda upande wa kulia karibu na daraja, na wakati huo huo basi namba T 732 ATH aina ya Scania mali ya kampuni ya Ahmed ambalo lilikuwa linatoka Mbeya kuelekea Tanga katika uelekeo tofauti na hili gari la IT. Kwa hiyo magari haya yaliweza kugongana uso kwa uso na kuweza kunasana. Kutokana na ajali hiyo ambayo inaonyesha kwamba magari yote mawili yalikuwa katika mwendo. Hapa kwenye eneo la tukio kumetokea jumla ya vifo 13, na kati ya hao watu 13 7 ni wanaume na 6 ni wanawake. Lakini vile vile kumetokea majeruhi wengi ambao walikuwa kwenye basi hili la Ahmed ambao wamekimbizwa kwa matibabu katika hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wa Morogoro. Idadi ya majeruhi bado haijafahamika, lakini vile vile kutokana na ajali yenyewe ilivyokuwa inawezekana hata vifo vikaongezeka. Kwa hiyo bado tuko eneo hili tukijaribu kusafisha, kwa sababu tumelazimika kufunga pande zote mbili ili kuweza kufanya uokoaji. Kwa hiyo magari ni mengi na tunaendelea kusimamia kuhakikisha kwamba magari yote yanapita na haya yaliyohusika katika ajali pia yanaondolewa barabarani. Kwa hiyo baada ya hapa tutakwenda katika hospitali kuu yetu ya rufaa ya mkoa wa Morogoro ili kuweza kujua idadi ya majeruhi. Madereva wote wa magari mawili bado hawajajulikana kwa sababu hatujajua labda ni kati ya wale waliofariki au ni kati ya wale majeruhi. Kwa hiyo tutajua pia baada ya kuwa tumekwenda katika hospitali yetu na kuweza kupata taarifa kamili.
Kamanda, mmeweza kufahamu?
Kutokana na tukio lenyewe lilivyotokea ni kwamba haya magari yalinasana. Kwa hiyo wananchi walichofanya kitu cha kwanza ilikuwa ni kuwanasua hawa marehemu. Kwa hiyo tumefika kwenye eneo la tukio tayari tukakuta wamesha wanasua na tayari walisha wapakia kwenye vyombo na kuwakimbiza katika hospitali zetu, ikiwa ni pamoja na majeruhi wengine ambao nao walikuwa wamesha okolewa kutoka katika basi ambalo limehusika katika ajali.
Tayari, mko tayari?
Kamanda wa zimamoto, jeshi la zimamoto na uokoaji mkoa wa Morogoro, unaweza ukatuambia jitihada ambazo mmefanya za uokoaji katika eneo hili?
Baada ya kupata taarifa ili tukio la ajali, tulifika hapa eneo la tukio kwa haraka na tukaweza kukuta hali ni mbaya kama unavyoiona, na tukafanikiwa kuweza kutoa watu. Baadhi yao walikuwa tayari wameshapoteza maisha na wengine walikuwa na majeruhi. Kwa hiyo tumefanikiwa kwa kutumia vifaa vyetu mbalimbali tukakata, maana kuna wengine walikuwa wamenaswa na vyuma mbalimbali, tukaweza kuwanasua na kuwapatia vyombo vya usafiri wakaweza kupelekwa hospitali. Na mpaka sasa idadi ambao tumeweza kuwatoa eneo la tukio wakiwa wamepoteza maisha ni watu kama 13, na wengine walikuwa ni majeruhi wenye hali tofauti tofauti. Kuna wengine walikuwa na hali mbaya, lakini wengine walikuwa na afadhali. Kwa hiyo wote wameshapelekwa hospitali na kuna maofisa wetu wako kule wanaendelea kuchukua details ili tuweze kujua kwamba taarifa kamili idadi ya vifo na majeruhi ni wangapi. Kwa hiyo tutaweza kuwajulisha baadaye.
Hata hivyo, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Twitter ameweza kutoa hisia zake kwa kuandika ujumbe wa pole na nukuu: "Nimesikitishwa na vifo vya watu 22 vilivyosababishwa na ajali ya basi kugongana na lori katika eneo la Melea Kibaoni mkoani Morogoro. Nawapa pole wafiwa na waombea marehemu wapumzike mahali pema na majeruhi wapone haraka, na wasihi watumiaji wa barabara kuzingatia sheria za barabarani." Hicho ndicho alichokisema Mheshimiwa Rais kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii. Na hizi ni taarifa za awali mtazamaji, basi tutaendelea kukujuza chochote kile ambacho kitakuwa kinaendelea, hususan katika ajali hii ambayo imeweza kutokea Machi 18 huko Morogoro.